Milimu, KTN.
Haya, habari ndio hiyo. Rais William Ruto anatarajiwa kuanza rasmi ziara yake ya maendeleo katika eneo la Ukambani katika jitihada za kumsaka kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Eneo la Ukambani likibadilisha kuwa ngome kuu ya kisiasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 wa urais. Rais anatarajiwa kufanya mikutano ya kisiasa na lengo la kumwalika Kalonzo kuingia serikalini baada ya mikutano mingi eneo hilo la Ukambani na viongozi walio serikalini. Lakini anavyoarifu Daniel Kariuki, Kalonzo amepuzilia mbali kuondoka upinzani.
Rais William Ruto yuko kwenye ziara ya maendeleo Ukambani, na ingawa sherehe za mashujaa zinaandaliwa katika kaunti ya Kitui mwaka huu, eneo lake kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, mirengo ya kisiasa huenda ikaandaliwa kwenye ziara hii. Rais amekuwa kwenye juhudi za kuwaleta kwa pamoja viongozi wa hapo awali na haswa wanaosemekana kuwa vigogo wa kisiasa mikoa mbalimbali. Kiongozi wa Wiper Musyoka amekuwa kwenye mipango ya Rais Ruto, lakini upinzani umeonekana kufutilia mbali hilo.
I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii.
Tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi.
Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman.
Wanatangaza kila kati, Kalonzo anaenda kuingia serikali. Watafute Kalonzo mwingine, sio huyu.
Chama cha Wiper tayari kimemuidhinisha Kalonzo kuwania urais kupambana na Rais Ruto, na tayari Kalonzo amesema ataondoa baadhi ya sera za Ruto.
We have said time and again, executive order number 1, get rid of housing levy.
Hakuna haja hii ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze.
Wadadisi wa kisiasa wanadai kuwa mikutano ya Ruto itakuwa na matamshi mengi ya kisiasa yakimlenga Kalonzo.
Tumebadilisha msimamo na tumeweka reform.
Hii ni mara ya kwanza ambapo Rais Ruto anafika Ukambani kwa ziara ya siku nyingi tangu kuungana na kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye eneo hilo lilimpigia kura kwa wingi kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Kwenye ziara yake, rais atazindua miradi kadha wa kadha, jitihada za kuwarai wakazi wa maeneo haya ambao tayari wametoa matakwa yao.
Sisi Kitui tunahitaji maji kwa wingi. Tunataka kukuambia kwamba Bwana President, mambo ya maji ikikamilika hapa Kitui, sisi hakuna lile ambalo tutafanya.
Ulituahidi kazi na bado hatujaona hiyo kazi yenye tuliahidiwa, si kama wa majenzi wa Kitui. So we fanya mpango.
Jumatano rais anatarajiwa kuzindua rasmi baadhi ya barabara kaunti ya Kitui na Machakos. Ijumaa rais atazindua barabara ya Emali kuelekea Ukia katika kaunti ya Makueni na baadaye kufungua uwanja wa Ithookwe. Ziara hii inajiri wakati viongozi wa Ukambani wamedai kuachwa nje kwenye masuala ya maendeleo na serikali ya Kenya Kwanza. Daniel Kariuki, KTN.
Na Rais William Ruto aliipongeza idara ya majeshi ya ulinzi ya Kenya.